Nyang'hwale ambako kuna taarifa ya mwandishi wetu Saidi Makala inayohusiana na ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Abdulrahman Kinana, ambaye yeye amewataka vijana nchini kujituma kutafuta maisha bora, kwani hakuna njia ya mkato ya maisha, hivyo wanapaswa kuchapa kazi ikiwepo kujishughulisha na ufugaji, kilimo, biashara ndogondogo zinazoweza kuwawezesha kujikwamua. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Bwana Kinana ambaye anaendelea na ziara zake katika mkoa huu wa Geita amewaasa vijana hao wakati alipotembelea josho la mifugo katika kijiji cha Nakwasi na kujionea mradi huo wa kikundi cha vijana cha Songa Mbele, ambapo amewasihi vijana wengi kujiletea maendeleo.
Wenzangu, hakuna njia ya mkato ya maisha. Asiwadanganye mtu akaja hapa akasema ataleta neema. Neema anatoa Mwenyezi Mungu. Lazima tuchape kazi, tulime, tufuge, tufanye biashara, tufanye kazi ndogo ndogo, tunaweza kujikomboa.
Awali akizungumzia mafanikio ya kikundi hicho, afisa maendeleo ya mifugo na uvuvi wilaya Nyang'hwale Elifasi Msenya amemwambia katibu mkuu huyo kuwa lengo la kikundi hicho ni pamoja na kuboresha mifugo yao na kujikwamua kiuchumi kwa kuongeza kipato.
Kikundi cha Songa Mbele kiliundwa kikiwa na malengo au sababu mbalimbali kama ifuatavyo: kuboresha mifugo ya wanakikundi na jamii kwa ujumla, kujikwamua kiuchumi kwa kuongeza kipato kwa wanakikundi na jamii kwa ujumla, kuleta mahusiano mazuri kati ya wataalamu wa mifugo na wataalamu wengine.
Baadaye Bwana Kinana alishiriki katika shughuli ya majosho kwa ng'ombe, ikiwa ni ishara ya kuwaunga mkono vijana kufanya kazi kwa vitendo zaidi. Baada ya kutembelea mradi huo, pia alikagua shughuli zingine za maendeleo katika wilaya hiyo ya Nyang'hwale, ikiwepo ujenzi wa vituo vya afya, shule na ofisi mbalimbali za Chama cha Mapinduzi CCM, kabla ya kuwahutubia wananchi wa Karumwa katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya michezo vya Karumwa na kuwaomba wananchi waendelee kukiunga mkono chama cha CCM kwa kuwa kimefanya mambo mengi.
Kazi ya kusema ni rahisi, kazi ya kutenda ni ngumu. Kazi ya kutenda ya CCM, kazi ya kusema kazi ya wapinzani. Baada ya kusema hayo, endeleeni kukichagua Chama cha Mapinduzi, muendelee kushikamana na Chama cha Mapinduzi, msishughulike na wapinzani. Wapinzani wanatoa ahadi hewa.
Kutoka Nyang'hwale, Saidi Makala, Channel 10.